Dozen Selection.
Natamani kujua wakati gani ndo kulikuwa kuna umepata tabu kidogo, afu wala usifafanue, yani nijue tu kwamba hapa kidogo nipata shida, afu tunaachia hapo hapo. Ulivyoachana na aliyekuwa mke wako na ulivyoachana na Kajala.
Nilivyoachana na Sara hakukuwa na scandals ambazo zimetokea wakati mahusiano yangu nake yanaisha. Kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo kwa binadamu hata kisanaa, yani kibinadamu tu mimi ni msanii unahofia da au kari yangu ndo inaenda kufa, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo ni naweza nikasema ni vya ajabu ambavyo siwezi kuvizoea, lakini kama ulivyosema kwamba kila safari unajifunza na ujifunze kupokea na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumove on. Kwa hiyo hakukuwa na ugumu sana wakati tunatengana na Sara, lakini kwa Kay kulikuwa na ugumu sana kwa upande wangu, lakini pia hata kwa upande wake pia nilikuwa nafikiria kwamba okay, chochote kitakachotokea kwa upande wao tuonekana kama mimi nime revenge, yani nilikuwa nawaza vitu vingi.
Sara.
Unaona, kwa sababu mimi since day one nilipokea na nikasamehe pale pale, nikasema Mwenyezi Mungu ameamua kunipitisha hapa. Nakumbuka siku wakati nilivyotokea, Mwijaku alinipigia simu, nilikuwa niko Moshi ndo na shoot video ya Attitude. Huyu hakuamini mimi namuonyesha ni concert. Hakuamini yani. Ushaelewa? Hakuamini ni concert. Kwa hiyo nilipokea, namshukuru Mwenyezi Mungu alinipa moyo wa ujasiri nikapokea na hivyo, na siku explain popote na sitotaka ku explain kwamba sijui ilikuwaje ikawa hivi ikawa hivi, no, hapana, kwa sababu mimi na haiba hiyo ya kuto kuelezea elezea sana mambo. Yani mpaka hapa naelezea tu swala la kesi basi ujue nimekuheshimu sana, nimeheshimu Watanzania wote.
Una namna
Na nimeamua kuliweka hilo clear ili mtu ajue, kwa sababu kama nilivyosema kuna watu they take it for granted. Yani kikitokea chochote mtu anakuwa,
anajiunganishia.
Na wengi wapo wa hivyo.
yani mtu anakuwa au itakuwa ni Harmonize nini, ajue kabisa kwamba like mimi like ni watu ambao wanaheshimu, tumespend muda mzuri, tumespend kipindi kifupi kibaya.
Sawa. Wakati mnachora hizo tattoo, Mwijaku aliwahi kuzungumza hapa kwenye Zizo Kiki kwenye dawati kwamba ikitokea, yani wakati huo bado mpo kwenye mahusiano, ikitokea
Interview yote ni mahusiano dada huu.
mmetenga, ngoja, ikitokea mmetengana, K itabadilika, itakuwa
Konde Gang.
Na si ndio hivyo kuwa?
inakuwa Konde. Alituambia hivyo.
Haijabadilika, imeongezeka.
Imeongezeka maneno.
Imeongezeka, imekuwa Konde, lakini huwezi amini Kajala hajabadilisha.
Umeandika Konde.
Upendo wa dhati ameonyesha.
Bado hichi bado ipo.
Na huu tuna vitu vingi vya kuzungumza.
Nimemwona jana kwenye Sabasaba. Hivi ni vikiwemo vile vile.